Wewe Sifuna una experience yote kwa serikali, haujawahi fanya kazi kwa serikali, hauja manage any public funds, ndio tujue wewe at least uko na kitu. Wewe uko tu, that is why you are being managed by these women. Wamekutumia tu wanawake wa kumanage because hawezi kutumia wanaume because your capacity does not even need a man to manage you. Wamekutumia kina Jane Zimbadi wa kina Pauline Njoroge ndio wana manage your finances. How can you open up a pay bill na unapatia mwanamke kutoka Central anaimanage? Kwani Waluhya hawajasoma? Hakuna mtu mwingine hapa Uluyani mwenye ange manage pay bill. Unachukua pay bill, unafungua ya kutetea Linda Mwananchi, unapelekea mwanamke,
Lakini Sifuna ndugu
Eh. Kijana mtu wa serikali.
mtu wa gava.
Eh.
In fact, I am the SG wa vijana Tujue Gava, the two term network of Kenya.
Eh. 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 Eh.
I am the secretary general. Na kwanza kabisa naambia vijana, kujeni tujiunge na hii network, mrengo yetu ya vijana Tujue Gava, ndio tuelewe serikali inafanya kazi gani, inaenda wapi na inatoka wapi, na tuiunge mkono so that we can deliver more on that.
Oh. Eh. Mm. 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 Eh. Tukianza tu haraka haraka tunaona kwamba division Linda Mwananchi. What is your take there? Eh.
Kama kawaida niliambia watu kwamba hii timu, hii kikundi inajiita Linda Mwananchi, ati kama hiyo ndio opposition tuko nayo ni jokers, because nilijua hao they are populists, hawana agenda.
Eh. Mm. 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 Mm.
Agenda yao tu ni tukimbia kimbia hapa to attract people, to attract crowd, alafu tuende.
Mm. Mm.
Wacha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Kuna vitu vinne Kenya hii huwezi own.
Yeah.
You cannot own. Number one, hauwezi own polisi. Polisi, they don't belong to anybody.
Mm.
And that is why kuna wakati Matiang'i alikuwa ndio ana control polisi.
Mm.
Lakini wakati Ruto alipoingia na wakati wa polisi waende washike Matiang'i, Matiang'i alipiga kelele nduru kule kwake. Yaani polisi hawana mwenyewe.
Eh.
Wakati wa kukushikwa ikifika, utashikwa tu na polisi.
Mm. Eh.
Wala hawana mwenyewe.
Mm.
Mtu wa pili mwenye hana mwenyewe ni crowd. Crowd sasa kudanganya ati iko na mwenyewe. Saa hii William Ruto akikuja hapa, watu watajaa tu hapa.
Mm.
Hiyo crowd si ya Ruto. Kesho Sifuna akikuja hapa, watu watajaa bado. Na ni wale wale tu wa William Ruto.
Mm.
So crowd hainanga mwenyewe.
Mm.
Mtu wa tatu mwenye hana mwenyewe ni goons.
Mm.
Goons hawananga mwenyewe.
Eh.
Goon mwenye hata kuhangaisha tu hapa leo.
Mm.
Tena kesho mimi nikikuja hapo, ni huyo huyo tu mwenye atanihangaisha, hawananga mwenyewe.
Mm. Mm.
Alafu mtu wa nne mwenye hananga mwenyewe ni bunge la mwananchi Jacaranda. Hii halinanga mwenyewe.
Yeah.
Ya bunge la Jacaranda inaweza kusifu leo, ikusifu kufikiria umeiona.
Eh.
Kesho waenda against wewe, wanasifu mtu mwingine. So hizo vitu nne huwezi own.
Eh.
So Linda Mwananchi walikuwa interested na crowd kwamba we own this crowd.
Mm.
Sasa kugawana hiyo crowd ndio imeleta shida. Babu anataka hii crowd ionekane ni yake.
Mm.
Orengo anataka ionekane ni yake. Sifuna anataka ionekane ni yake. Wakina Natembeya the same.
Mm.
So hizi migawanyiko wanampigania crowd na resources.
Mm. Umeongelea Natembeya. Natembeya tumemwona amekuja kulinda wananchi na akakuwa principal. Na nasikia kuna watu hawajafurahia.
Unajua mimi hata nilishangaa Natembeya aliingiaje Linda Mwananchi.
Eh.
Ikianza hakuwa mahali.
Eh.
Natembeya amekwenda tu kule kwake Trans Nzoia na Bungoma.
Mm.
Alikuwa kwanza na kina Gachagua.
Mm.
All of a sudden, unajua these people are very confused. Yaani huwa wanasema kama hawa ndio watu tunapatana nao.
Eh.
Very confused. All of a sudden naona Sifuna nani Natembeya ati sasa yeye ndio sijui msemaji wa Linda Mwananchi.
Mm.
Nikajiuliza alijiunga na Linda Mwananchi lini? Hata ikiformiwa Natembeya hakuwa. Natembeya ni mtu wa DAP. Azungumzie masuala ya DAP is a political party.
Eh.
And I think sijui ni deputy party leader hapa ako na certain portfolio.
Deputy party leader. Eh.
So nashangaa kwa nini sasa ameruka.
Mm.
Yaani tamaa inasumbua hawa watu to an extent that hawawezi elewana hata kwa ile nyumba yao.
Mm. Eh.
And that is why before waende rally ya Bungoma ya 26 walikuwa wamesema kwamba they are going to unveil a political party.
Mm.
So wajiulize mbona hawakuenda ku unveil political party ya Waluhya? Kwa sababu hawajaelewana. Tamaa ya mimi ndio nani, that is supremacy battle, alafu na tamaa ya resources, kwamba pesa zimetoka, who should control these resources, who should control these resources.
Eh. Mm. Mm.
Hawataelewana.
Hawataelewana.
Hapa mbele tulikuwa mirengo mingi zitatokea.
Tukisonga mbele tukuja kwa Gachagua, tumeona kwamba Gachagua pia anapiga vita kwa mlima, anaambia watu wavunje vyama wakuwe na chama kimoja. Tumeona kwamba hilo limeleta mgawanyiko sasa hivi. Vipi Gachagua siasa zake zimeanza kurudi chini ama vipi?
Sasa mimi nilikuwa supporter wa Gachagua 2022 akiwa running mate wa William Ruto.
Eh. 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 Eh.
Tulikuwa na kazi sana hapa Jacaranda kutetea Gachagua.
Mm.
Alikuwa anatupatia kibarua kigumu sana. Wakati Gachagua alitoka Kenya Kwanza, nilifeel niko relieved. Nikasema wacha watu wengine nao wabebe hiyo mzigo ya kutetea Gachagua.
Eh.
Juu tulitetea Gachagua tukachoka. You know this guy, I don't know his profession.
Mm.
But this guy alikuwa DO Then he became a one-term MP, then he became the deputy president.
Mm.
Unaweza angalia hiyo history, haina, we cannot talk about national leadership in him. So alikuwa anatupea kibarua kigumu, anafanya upuzi, tunakuja kwa mitandao kumtetea, tunamtetea, mnamaliza tena kesho ameenda kufanya makosa ingine. Kwanza ile wakati alisema mambo ya shares kwa serikali, tulijaribu kumtetea mpaka ikashindikana. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, tulifeel relieved. Na wale watu ambao walikuwa wanakashifu Gachagua wakaanza sasa, hao ndio wanamtetea wakati ameenda upinzani. Nikasema kwani hawa hawajui Gachagua? Sisi tunajua Gachagua vizuri sana, tunamjua huyo sio mtu. Sasa alikuwa amebulldoze, alikuwa na bulldoze wa viongozi wa serikali na ndio maana walimuimpeach. MPs, senators ambao walikuwa wa Kenya Kwanza, alikuwa na bulldoze sana, ndio maana wakamuimpeach. Wakati walimuimpeach, kama yeye ni mtu mzuri kutoka Mount Kenya. Mount Kenya ilikuwa na vyama ngapi? Ilikuwa na DP ya Muturi, PNU ya Peter Munya, Jubilee ya Uhuru Kenyatta na Kenya ya Martha Karua na vyama zingine. Mbona kama yeye ni mtu mzuri hangeenda tu aseme Kenyatta, nimekuja kusettle kwa chama yako? Mbona yeye alienda kuunda chama ingine? Inamaanisha hiyo ni ubinafsi. Yes, ameunda chama ikatembea kabisa Mount Kenya na imeshika upande ya Wakikuyu. Sasa anataka vyama zingine zote zikuwe folded, wajiunge na DCP.
DCP.
Sasa hiyo inamaanisha nini? Rigathi Gachagua number one anajua huwezi shinda Ruto. Anajua vizuri sana. So anataka apate wabunge wote wa Mount Kenya waingie DCP, ndio wakati Ruto atamshinda aende na hawa wabunge ku negotiate on behalf of the people of Mount Kenya under DCP. Ndio hao wengine wasikuwe na sauti. A negotiate mpaka na Meru, Embu na Tharaka Nithi. Waende pande yake ya DCP ndio akuje ku negotiate na William Ruto come 2028 baada ya kushindwa. Lakini ile kitu imenifurahisha ni kwamba watu wa Mount Kenya East wameanza kufunguka macho. Wanasema ya kwamba hatutafuata hii, you want to bulldoze us. Na mimi mwache niambie Wakenya namna hii. Kwanza nilikataza Sifuna kwa hii mtu. Nimekataza natembea kwa hii mtu kila wakati nikiimba hii mtu, wachane na hii mtu. Sisi tunajua hii mtu kuliko nyinyi. Hawasikii. Sifuna atakana ajue ya kwamba there is nothing he can benefit from this man.
Mm.
This man, Gachagua, there is nothing Sifuna can benefit. In fact, the people of Mount Kenya cannot even trust Sifuna. They cannot even vote for him. Na kuambia ukweli, Sifuna akisimama saa hii upresident, the only people who are going to vote for Sifuna ni Waluhya peke yao. Watu wa Coast watapigia Ruto. Watu wa Ukambani watapigia Kalonzo. Watu wa Central watapigia Kalonzo. Watu wa Rift Valley watapigia Ruto. Watu wa Nyanza watapigia Ruto. North Eastern watapigia Ruto. Itabaki tu ni yeye na Waluhya peke yake. That is why mimi naambia Sifuna namna hii. Rigathi Gachagua anatafuta his political territory. Anataka ile yani king, anataka kuwa king.
Yeah.
Hata mkiingia pande yake, wakati ataenda kunegotiate, ana negotiate kwa niaba yake peke yake, anatoka pana nyama yake apeleke kwake. Sifuna, utaenda kunegotiate wapi na nani? That's why mimi naambia Sifuna, piga hesabu za haraka haraka. Kusanya Waluhya. Waambie sisi tumekaa kwa meza, tumesikizana, tuende kuunga William Ruto mkono. Tupeleke huko hawa watu support yetu, tusikizane na yeye, tumenegotiate mambo ya 2032. Tumalize hii mchezo. Because if you not do that, Rigathi Gachagua is preparing for Ruto. Ulisikia juzi akisema atakuwa Elgeyo Marakwet ama ni Bomet kwa hii Mashujaa Day. Anaenda ni nini? Anataka asonge karibu na Ruto and then baadaye utasikia tu ameruka huko. Nyinyi nafasi ndio hii tuko naye na serikali direct. Unataka Rigathi Gachagua aende kwa serikali alafu utapitia kwake ndio unene na serikali. This is a direct through pass. Enda kwa serikali direct saa hii. Kaa na William Ruto, negotiate with him, be on the table and take position. Rigathi Gachagua, angalia venye na bulldoze wa Kikuyu. Angalia venye na bulldoze wa Meru. Angalia venye na bulldoze wa Embu. Nani makio? Unajua hao watu hawana kura. Mtu anawadanganya ati sijui kura ziko Kikuyu ni mingi mingi.
Wanasema 10 million votes ba.
Hakuna kitu kama 10 hapa. In fact, hao watu kama wako na kura mingi ni 3 million. Hii na unajua Ruto amegundua kama kuna kitu Ruto anajua saa hii ni kwamba hakuna kura hapa. Ilikuwanga tu ni wametu blackmail other communities.
Lakini unakumbuka ke alikuwa kwa interview kule Meru akasema kwamba ilikuwa nani achaguliwe, lakini akasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ameshika ground ya huko Mount Kenya, ndio maana alisema yeye alipigiwa kura, hakuchaguliwa, alipigiwa kura. Ruto alimchagua sababu alikuwa na kura.
Kuna ile hyped numbers ambayo imekuwa ikielevate Kikuyus to the national level kwamba they are the majority.
Kwani Kikuyu wana numbers ya kura?
So Kikuyu hawana numbers. Mimi nakwambia hata basi wewe nikuulize, tafuta jamii yote ya Mkikuyu family hata kwa hizi ma plots hizi. Angalia wanazaa watoto wangapi. Uangalia tu kabisa huyu mtu ni Mkikuyu na ameoa. Utapata kuna watoto wawili ama watatu. Na kama ni watatu, mmoja ni Mluhya analea tu, wawili ndio Wakikuyu. So unapata na wewe unajua Waluhya ni wangapi bwana Kenya hii? Bwana Waluhya in the next coming 10 years, Waluhya watakuwa half of Kenya. Then the remaining half, hizi kabila zingine zote zigawane. Waluhya ni wengi. So wanajua, Ruto anajua vizuri sana they were using hypothetic numbers wakati wa elections. So Ruto anajua kwamba tukitoa hizo numbers zenye haziko, imaginary numbers,
Kwani Wakikuyu Mount Kenya watu wa Kikuyu hawana 5M plus kura?
haka hazifiki, hawafiki. Unajua figures hata kwa population hawana.
Hawana 5 million plus kura.
Kikuyu wakiwa na kura mingi sana ni 3.2 million, kama ni mingi sana. Hata ukihesabu tu hizi counties zao, unajua Kiambu iko na almost 1.2 1.3 million na wanasemanga ati ni Kikuyu. Huko sure, unajua Waluhya wangapi wako hapa na Wajaluo hapa tu hapa hapa Kiambu? Angalia mahali kama hii Kabete hii. Kabete si ni Kiambu? Na wanajua Waluhya wangapi wanakaa hapa na Wajaluo?
Hapo Uthiru hapo.
Angalia hapa Githurai hapa, Waluhya wangapi wako hapa na Githurai iko Kiambu. Enda Juja, enda Thika yenyewe. Waluhya wangapi wamejaa pale? Lakini hiyo namba yote wanahesabinga ati ni ya wa Kikuyu. Yaani wanajaribu kutuchezea akili kwamba tuko wengi.
Unajua na
Out of 1.2 million zenye ziko Kiambu, almost 400,000 ni kabila zingine, si hao tu peke yake. So hizo numbers ambazo wanatuambianga, they don't have those numbers and William Ruto knows it very well. William Ruto anajua mahali numbers ziko, lakini si hapa Central. Hapa Central ni watu ni kama 3.2 million ambayo kama imeenda sana. So wanatumia hiyo kubulldoze others. So wanatumia hiyo kubulldoze mpaka Wameru wenzao, wanabulldoze hizi kabila zingine. Sasa sisi walio tukiingia pale wanatatufanya aje? Washaji paint kwamba sisi we are the majority, so they don't need even other people. Gachagua anafeel ya kwamba hahitaji mtu mwingine and they cannot, they can make a king without involving other communities. Na mimi nawaambia Waluhya wangu namna hii, bwana, tunataka tuvue haya jamaa nguo, let us leave them naked. Usiende kubeg, enda unaenda kupiga magoti kwa Gachagua has got nothing to offer you. We have got a government ambayo saa hii iko very much open to anybody. Why can't we organize ourselves tuende tufanye kazi na hii serikali? Kwa nini unataka uende ukae na Gachagua alafu ataanguka, alafu yeye ndiye ataenda kunegotiate on your behalf? Na mimi na unajua Gachagua amesema hivi, anataka hata hawa kina Sifuna wakuje waingie DCP. Hata ndio maana hata kutengeneza chama imekuwa ngumu. Waende waingie DCP, aone atawapatia nafasi gani.
Ukuwa na sauti moja ya upinzani.
Ati yani Sifuna, sisi Waluhya tuende tuingie DCP ya Gachagua. Hiyo ni mchezo ya hali ya juu. Na mimi nataka niambie Waluhya namna hii, kama kuna makosa kubwa sana mnaweza fanya, tayari mshafanya makosa ya kugawa Luhya land. Nyinyi Sifuna, unajua mmeshagawa Luhya. Makosa kubwa yenye mnaweza fanya ni kwenda kujiunga na Rigathi Gachagua. Wacha niwaambie. Tu waliangalia kijana yetu alikuwa mzuri sana, Wamalwa kijana. Wakatuambia tupatieni huyo kijana yenu Wamalwa akuja deputize Kibaki tufanye kazi pamoja. Tukaenda tukapata kiti. Wamalwa kijana alikaa muda gani? 8 months bwana, kijana yetu ambaye alikuwa very sharp Eastern Central Africa, tukampoteza.
Mungu akamuita.
In fact kwa 8 months hiyo kitu iliniuma. I was not a toddler, lakini iliumia kwa sababu sikuwa nimeona mtu mwingine Western ambaye anaweza kuwa na akili ambayo Wamalwa kijana alikuwa nayo, na haiwezi kuwa ati Wamalwa kijana amegonga mzima mpaka ametoka hapa ameenda kurepresent Kenya ng'ambo akiwa mzima, alafu all of a sudden anagonjekea pale ng'ambo na anakufa. There was something fishy yenye inatakana to investigate.
Mambo ya Mungu.
Tunakuja hapa sasa, hii tena wamekuja wanaambia Sifuna, sasa wewe kuja tukupatie hiyo nafasi. My friend Sifuna, don't risk. These people does not want anybody who is very sharp from other communities. Hao watu walimaliza Tom Mboya 1969, walimaliza Tom Mboya because alikuwa sharp from Nyanza. Hao watu wakishirikiana na Moi walimaliza Masinde Muliro because he was sharp among the Luhya community. Wametumalizia Wamalwa kijana because he was sharp amongst the Luhya community. Saa hii wameona Sifuna ni sharp, wanataka wamvute kwao tena wamfanyie wenye wamefanyia hao wengine. Sifuna, it is either you listen to us or you choose your own way, but you will regret. Kwa sababu sisi tunakuambia mambo ambayo tuko na history ya Kenya vizuri sana.
People from Mount Kenya sahi wako na tamaa na wako na mbio, wanataka uongozi. And hii uongozi wataka waichukue kwa hali na mali. Wewe ukileta hizo nguvu zako zenye unafikiria uko nazo, these people will finish you. These people have got enough resources. These people have got all experience. Wewe Sifuna una experience yote kwa serikali, haujawahi fanya kazi kwa serikali, hauja manage any public funds ndio tujue wewe at least uko na kitu. Wewe uko tu, that is why you are being managed by these women. Wamekutumia tu wanawake wa kumanage because hawezi kutumia wanaume because your capacity does not even need a man to manage you. Wamekutumia kina Jane Zimbadi wa kina Pauline Njoroge ndio wana manage your finances. How can you open up a pay bill na unapatia mwanamke kutoka Central anaimanage? Kwani Waluhya hawajasoma? Hakuna mtu mwingine hapa Uluyani mwenye ange manage pay bill. Unachukua pay bill, unafungua ya kutetea Linda Mwananchi, unapelekea mwanamke.
Lakini Sifuna, ndugu yangu, lakini Sifuna.